Katika kesi ambalo ilichukua zaidi ya masaa mawili, Hakimu JW Kichimu katika mahakama ya Bungoma alitoa hukumu yake kwa vijana hao ambao walikamatwa siku ya Jumamosi na Jumapili mtawalia. Hakimu wa mahakama hiyo ameamuru kuachiliwa kwa vijana hao kwa dhamana ya shilingi 50,000 na kila mmoja au dhamana ya fedha taslimu shilingi 20,000.
The prosecution did not place before this court material evidence of actual or perceived interference. I therefore find that the prosecution has failed to tender compelling reasons to deny the respondents bail or bond. The circumstances, I make the following orders. 1, the respondents are admitted to a bond of Kenya shillings 50,000 plus one surety of a similar amount, or an alternative cash bail of 20,000.
Vijana hao walikuwa wakikabiliwa na mashtaka ya kuvunja sheria wakati wa maandamano ya amani ya kupinga gharama kubwa ya maisha na ufisadi serikalini, tukio ambalo limetajwa kukosa ushahidi wa kutosha.
Serikali kupitia kwa kiongozi wa mashtaka haijatoa ushahidi wa kutosha ili kuwezesha wale vijana kuzuiliwa na polisi, na hivyo mahakama imeamuru vijana hao waachiliwe kwa dhamana ya shilingi 50,000 au mfadhili sawa, na pia waachiliwe kwa dhamana ya pesa ya shilingi 20,000. Wiki jana pia yule mlalamishi
And to that extent, it was clear that they had no clear reasons why they wanted to continue holding these young people. We have asked the court to take judicial notice of the state of the country, because the state is engaged in high-handedness in using the criminal justice to punish innocent young people, mainly. We know what is going on in this country, and we are very happy that finally the court has agreed with our prayers that the young people are released on
Mawakili hao waliohudhuria kesi hiyo wameonya serikali ya Gavana Lusaka kutohangaisha vijana wanapotafuta haki zao kupitia maandamano. Kesi hii inatarajiwa kusikilizwa tena baada ya siku 14.
Na ningependa kama wakili kumuuliza gavana wa Bungoma Mheshimiwa Ken Lusaka na kuwaongoza viongozi wote wanaunga serikali mkono hapa Bungoma, waunge serikali mkono pole pole bila kudhulumu wananchi wa kawaida.
Nikiripotia Mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.